Wakatokea maaskari wakatukamata. Na kipindi hicho nilikuwa na rasta kabisa, rasta nilikaa nazo kama ndani ya miaka 7 hivi.
Habari za wakati mtazamaji wa Jimbi TV popote pale ulipo Tanzania, ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya. Leo hii nipo Nkuhungu hapa jijini Dodoma, ambapo leo hii nitaenda kuzungumza na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Dominic Evaristi, ambaye yeye anajihusisha na masuala mbalimbali mtaani. Yeye mwenyewe atajielezea kwa upande wake, lakini pia ataelezea na biashara ambayo anaifanya. Gurudumu hili nitaliendesha mimi Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV. Tuna break fupi, then tukirejea tutaenda kuungana naye moja kwa moja tuelezee kwa upande wake.
Ime Company Limited tumejidhatiti kwa usafi na bidhaa bora. Furahia huduma za kitaalamu za usafi wa majumbani, maofisini, sehemu za biashara, maeneo ya wazi na majengo baada ya ujenzi kumalizika, bila kusahau huduma za kuondoa wadudu na viumbe hai hatari. Pia tunauza bidhaa bora za kufanyia usafi za aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Ofisi zetu zipo Mwenge Bamaga jijini Dar es Salaam. Pia tunapatikana mitandao ya kijamii kama Instagram _email House of Cleaning, Facebook Email Company na TikTok email.tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0658931880 au 0769467507. Email, usafi wa kweli kwa watu makini.
Kwa majina naitwa Dominic Evaristi, mkazi kutokea Morogoro. Dodoma nimekuja katika swala zima tu la utafutaji. Nakumbuka mwaka 2009 mimi ndo namaliza shule ya msingi. Iko Morogoro, inaitwa shule ya msingi Same. Nimetoka hapo, maana Morogoro nilikuwa nakaa na dada zangu, kaka zangu, mamangu alikuwa anakaa Dodoma kwa sababu ya biashara. Ikabidi nitoke Morogoro niende Dodoma kwa sababu mamangu ndo alikuwa kila kitu. Nilikuwa namtegemea vitu vyote kutokana na maisha yenyewe jinsi alivyokuwa yanaenda kitambo hapo Morogoro. Nimetoka Morogoro nimekuja Dodoma 2010 mwezi wa 3. Nakumbuka nimepelekwa shule pale DCT Jubilee kwa shida sana, lakini mamangu alifanikisha mpaka nikapata kusoma pale. 2013 ndo namaliza shule pale. Na nilimaliza shule kwa kulisiti vile vile kwa sababu mamangu hakutaka niwe napata matokeo mabaya. Nilivyoona vile bi mkubwa anatumia hela nyingi shuleni bado na risiti matokeo yanakuwa mabaya, ikabidi mimi mwenyewe tu kwanza nimtoroke mama nyumbani niende nikajitafute mimi mwenyewe, kwa sababu nilijiona bana mbona ni mtu mzima, alafu tayari nilikuwa nishafikisha miaka 18 na kupitiliza. Nikaona mbona ni mtu mzima alafu kama anamsumbua sana mamangu, ngoja nikajaribu na mimi kutafuta niwe nampelekea mamangu. Katika swala zima la utafutaji nikaingia mitaani kwa mara ya kwanza, nikakutana na marafiki wenye kazi mbalimbali, wenye changamoto tofauti tofauti. Hivyo hivyo taratibu nikatengeneza urafiki na kujuana nao, ikawezekana akawa ananichukua tunaenda tunafanya nao kazi. Sometimes tulikuwa tunaenda kumwaga zege kwa sababu zote zilikuwa ni kazi kwa mtoto wa kiume. Yoyote iliyokuwa inatokea kazi mbele yangu wakinichukua mimi naenda. Nikaja nikapata mtaji, kana ingia Dar es Salaam, nachukua nguo, viatu, nakuja huku natembeza, nauza. Mtaji ukawa ulivyozidi zidi, nikaa nachukua redio, TV, feni hizi, nikaa nakuja huku nauza. Nikaja nikapata ofisi Independence. Sikujua changamoto za pale, lakini ila nilikuja tu kupata ofisi nikaanza kufanya kazi pale. Nimefanya fanya kazi pale, wakawa wanakuja migambo wa jiji, wanang'ang'ania ushuru kilazima, wakikuona una vitu vingi wanataka utoe ushuru mkubwa tena sio buku. Ushuru wenyewe walikuwa wanataka watoe, wanataka tutoe ushuru wa 2000, 3000, na ukiangalia sometimes unaweza ukafungua mzigo asubuhi mpaka jioni hauuzi. Afu mtu anakuja anataka hela, hauna hela. Ukimuelekeza kuelewi, mara kaondoka na kitu hiki, kitu hiki.
Sijui alivyoenda akawa amepangana vipi, basi ikaaga tu ni vurugu hapo. Wakija ni kwanza kupasua pasua vitu, wanachukua vitu vya watu, wanapiga watu. Basi changamoto zilivyoendelea kama hivyo, nikaona hii kazi mbona kwangu itakuwa tena ngumu, kwa sababu walivyozidi kuleta vurugu wakawa wanavunja vitu afu ni vipya vile vile, vingine wakawa wanachukua, yani kibabe, wengine watu wanapita wanachukua. Basi nikaona mbona hapa kama hii kazi kwangu itakuwa tena ngumu, kwa sababu vitu ndio nilikuwa nategemea kama mtaji wangu. Ikabidi sasa tena nijikite kwa sehemu nyingine, kwa nipata kiasi kidogo hivyo hivyo katika mambo ya kuzungusha zungusha mitaji mitaji midogo midogo, nipata kile kiasi, ndo nikaja hapa Nkuhungu nikapata kufungua ofisi pale taratibu. Ndo kama hivyo maisha taratibu yanaendelea hivyo hivyo. Na changamoto nyingine iliyokuja sasa kuniumiza kichwa kabisa ni ile changamoto ambayo nilikuja kukamatwa, naambiwa kosa langu ni uzurulaji. Nilikutwa nimekaa tu na wenzangu, naambiwa kosa langu uzurulaji, nafikishwa hapo Central Police. Wakatukamata. Na kipindi hicho nilikuwa na rasta kabisa, rasta nilikaa nazo kama ndani ya miaka 7 hivi. Nafika kituoni nikanyolewa rasta zangu lakini ndani ya hizo wiki mbili Mungu akasaidia nikaachiwa. Nilivyoachiwa ndo hivi nikaja tena kwenye ofisi yangu taratibu hivyo hivyo, naendelea kutafuta riziki ili maisha yaendelee kwenda mbele. Mawasiliano mimi na ndugu zangu hayawezi yakapotea, kwa sababu ndugu zangu tumezaliwa nao tumbo moja, kaka zangu, dada zangu, kwa muda wote nikitaka kuwasiliana nao mimi nawasiliana nao, na wote mawasiliano yao ninayo. Nilivyokamatwa sikutoa taarifa nyumbani,
Kwa nini?
maana nyumbani wanajuaga tu mimi nipo katika swala zima la utafutaji, afu na sikutaka kuwastua kwamba nimekamatwa, wangejiuliza sana.
Sasa huoni kwamba ungechukuliwa hatua zaidi, labda tuseme ukapelekwa mahabusu na familia ijue au ndugu wajue, ingekuwaje?
Asapo changamoto ningeomba simu yangu ningewapigia, ningewaelekezwa, lakini kwa ile kazi niliona nilivyokuwa nimekamatwa vile, niliona tu mbona ni kazi ndogo, kwa sababu inaonekana sina kosa lolote, nilitambua sina kosa lolote, ndio maana nikashindwa kupiga simu nyumbani. Lakini ningekuwa na kosa nimelifanya, ningepiga simu nyumbani moja kwa moja.
Na hutamani kurudi Morogoro kwa sasa, labda kufanya shughuli zako kule mkoani Morogoro kama mwenyeji wa kule?
Aise, hapana.
Kwa nini?
Nabii waga akubaliki kwao.
Hakika unaamini katika hilo?
Naamini katika hiyo.
Okay, ikitokea fursa sasa inakutaka uende kule inakuwaje?
Inategemea ni fursa ya design gani au ni fursa ya aina gani. Ne.
Morogoro tumeshajipata tayari.
Asilimia.
Okay, unaambiaje vijana wapambanaji wanaotafuta na kuhangaika kwenye maisha? Nini wito wako kwa vijana
Na mimi nawashauri vijana wenzangu wasikate tamaa mapema.
kwenye maisha?
Yaani wasikate tamaa kutokana na haya maisha. Yaani kama umeumbiwa na mikono miwili, miguu miwili, uko vizuri, macho yanaona, unasikia, Mwenyezi Mungu kakuweka akili yako imekaa vizuri, usigive up mapema. Yeah.
Biashara unaionaje kwa sasa? Au matamanio yako kwenye biashara, unatamani kufanya biashara kubwa zaidi?
Yaani nahitaji kufanya biashara kubwa zaidi sana, kwa sababu yaani mpaka nafungua ile ofisi kuna ujuzi ninao wa kutengeneza kitu fulani, na ndio maana nimefungua ile ofisi.
Hebu ngoja waambie sasa watazamaji wa Jimbi TV, ofisi yako inapatikana wapi? Lakini pia unatamani kufanya biashara aina gani? Una ujuzi wa nini na nini, na nini unaomba kutoka kwao?
Yaani ofisi yangu inapatikana Nkuhungu Alasiri, na ujuzi wa kutengeneza viatu, mikoba, kofia vile vile. Yaani asilimia kubwa ndo vitu kama hivyo hapo. Yaani na katika labda naweza nikasema watazamaji wanaonisikiliza, wanaonitazama na wanaonisikiliza vile vile.
Tazama.
Si unajua kuna wanaosikia na ambao hawasikii.
Ndio.
Kama wanakuwa wana shida, wana labda wana shida na viatu vya ngozi, mikoba ya ngozi, culture zile za miguuni zinapatikana kwangu, za mikononi, kila kitu. Asilimia kubwa ndo vitu kama hivyo ambavyo mimi natengeneza nao.
Mtazamaji wa Jimbi TV, hadi kufikia sasa ni kuambie kwamba mimi sina la ziada. Tulikuwa hapa Nkuhungu jijini Dodoma ambapo tulikuwa tunazungumza na kijana mpambanaji ambaye anafahamika kwa jina la Dominic, na yeye yuko hapa alasiri na shughuli zake ambazo anazifanya amezielezea kwa upande wake, lakini pia utakuwa umepata kitu kupitia hili. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili uweze kufahamu vile ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa, lakini pia uweze kupata habari zote ambazo tutakuwa tunazituma kwa wakati. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau comment ili kuanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Hapa ni nyumbani kwake, lakini kumbusha nafasi ya kuendelea kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii, nikimaanisha kwamba Instagram, Facebook, Twitter ama X na TikTok utatupata kwa jina la Jimbi TV.